Moja kati ya wasanii ambao wameokoka wa Bongo Movie, basi hutaacha kumtaja Jackline Wolper.
Ukiona tumbo tofauti na wenzako. Keti, naomba usimame.
Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe kasimama hapo.
Amen. Mambo safi
Poa mzima.
Haki ya Mungu, Mungu kaumba watu.
mzima.
Tunamwona Jimmy Mafufu, makamu mwenyekiti wako ameacha ubachela sasa hivi, ameoa.
Kwa hiyo jamani,
Una kipi hasa cha kumwambia usiku wa leo?
tunashukuru sana kwa tukio hili. Mungu awabariki wanakamati.
Kitu kikubwa mimi namwamini sana Jimmy, lakini pia
Mnajua hii leo ilikuwa kwa Jimmy, labda kesho kwa Davina, labda kesho.
Davina anaozesha, tutakuwa pamoja.
nimeumbiwa kuamini sana mtu ambaye anamwamini Mungu.
Davina kaka yako anaoa, tutakuwa pamoja.
Unajua kwenye Mungu kuna kila jambo zuri.
Ninachoahidi tu ni kwamba hamtaona huyu bibia akifa baa.
Kwa hiyo kama kuna jambo zuri, basi mimi nakuaga nakubali tu mtu ambaye yuko kwenye njia sahihi.
Ataishi vizuri. Yani tajituma sana na kama kawaida Keti, unajua ikitoka bahasha.
So mimi naamini kabisa kwamba Jimmy yuko kwenye njia sahihi, na ndo maana hata ameamua kuoa.
Naona Devi ananionyesha kwa Vivi. Kuna nini kwa Vivi? Naam.
Najua ukiwa na mtu wako na mke wako, au ukiwa na
Huyu bibi ni sister.
Haleluya.
mume wako na mtu wako, ni heshima kubwa sana.
Kwa hiyo imekaa vizuri. Tunashukuru sana wanakamati, Mungu awabariki na azidi kuwainua na kuwazidishia pale mlipopungukiwa.
Kwa hiyo mimi naamini hiyo heshima amejitengenezea na ni nzuri, lakini pia ni kubwa kwake. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa maamuzi aliyoamua, lakini pia namsifu.
Unajua mtu hata kutoa muda wake ni kitu kikubwa sana. DJ, naomba tucheze mziki wakati muda huu, na watu wote tujumuike pamoja, tucheze, tufurahi.
Wanasema mke mwema hutoka kwa Mungu, na mwanamke wake naona ametoka kwa Mungu kwa sababu ni mtu ambaye ameokoka, anampenda Mungu.
Hebu tupige picha moja kwa pamoja mzuri, alafu tukae vizuri.
Yeah, kwa sababu ni mtu ambaye ameokoka, anampenda Mungu, so kila kitu kiko sawa.
Umecheza naye movie nyingi sana, na movie zote zilikuwa mkicheza inaonekana kama vijana wenye maadili fulani hivi ambayo sio mazuri, sio ya kumcha Mungu. Na yeye amesema kwamba sasa hivi atabadilika katika uigizaji wake na kuachana na vile ambavyo alikuwa ana act, hususan kama kunywa pombe, kuvuta sigara, karakta kama hizo ataachana nazo. Utamisi vitu hivyo kutoka kwake?
Na nikwambie tu kitu ambacho ukijui, Jimmy ni mimi ni msanii ambaye ananiamini sana.
Misi Malega, popote pale ulipo, hebu njoo pamoja na sisi tujumuike.
Katika wasanii wa kike top 3 yake naamini Wolper yupo.
Hatujajua siri ya Davina kuimba leo, lakini
Ananiamini sana, anaamini kazi zangu, na pia mbali na yote anaamini mimi ambaye ni mtu ambaye ni msanii lakini na hofu ya Mungu. Kwa hiyo ananikubali katika kila njia. Kwa hiyo kama tulikuwa tuna act movie ambazo ziko nje ya maadili na hizo ambazo ziko kwenye maadili, atanitafuta pia, kwa sababu ananijua vizuri, anajua karakta yangu. Kwa hiyo sitaki kushangaa kwamba ataacha, lakini pia sitaki kumwambia aache, ila nitataka kumwambia afanye, lakini kwa njia tofauti. Afanye hizo hizo ambazo ziko kwa njia nje ya maadili, lakini pia mwishoni aweke kitu ambacho kuwaonyesha kwamba inawezekana.
Okay, sawa sawa. Katika pale wakati unamtunza ulisema kwamba umetoka nje ya nchi umekuja kwa ajili ya harusi yake. Vipi, kuna project ambayo unaifanya huko?
Yeah, actually ninasomea ngozi. Hii ni exclusive ambayo nilikuwa sitaki kumwambia mtu wala kuisema. Nimekuwa nje ya nchi muda mrefu na nitaendelea kuwepo. Ninaporudi Tanzania nakuja kwa ajili ya ofisi yangu, lakini pia naondoka. Nimekuwa nje ya nchi kwa ajili ya kusomea ngozi. Watu wengi wamekuwa wakipenda ngozi yangu, na nachoweza kuambia kila kitu ni natural. Kwa hiyo nafanya project kubwa sana ya kuhusiana na ngozi. Kwa hiyo nitawaletea mafuta, sabuni kwa ajili ya ngozi. So wakae tayari, lakini pia nitaongea vitu vingi siku ambayo nawaambia nini nafanya na ni nini nataka na nini pia nataka mashabiki zangu wawe nayo, wawe nacho.
Ugumu sasa wa kuendesha kampuni yako ukiwa nje ya nchi Tofauti na hapa ulivyokuwepo wewe mwenyewe, uko wapi?
Namshukuru Mungu, ofisi yangu nimeitengeneza kwamba kila ninachofanya, namshukuru Mungu kwamba kila ninachokifanya ofisi yangu nimefanya as a team. Nina PM, secretary, mafundi, yani watu wangu wote wanajua kazi, wanajua the way nafanya kazi. Bahati nzuri siku hizi kuna simu, kuna video call, kuna kila kitu, kuna kompyuta, laptop. Kwa hiyo unaweza ukachora, unaweza ukafanya chochote ukiwa popote. Lakini pia kizuri ni timu.
Asante.
Ukitengeneza timu yako vizuri, unaweza ukaenda nayo vizuri popote ulipo, japokuwa kuna mapungufu baadhi ambayo unaweza ukayapata kwa sababu uko mbali.
Asante. DJ, naomba niseme asante kwa wageni wote waalikwa mliokuwa pamoja nasi kwenye shughuli hii ambayo
Endapo ukawa uko karibu, ni rahisi kufanya kitu kizuri zaidi.
ilikuwa inawahusu Bwana na Bibi Jimmy Mafufu.
Lakini kwa kuwa naamini timu yangu na tunafanya vizuri na tunaelewana, na msingi wa timu yangu niliuanza kuanzia mizizi.
Tunapokwenda kumaliza, kwa sababu tulianza na maombi, natamani tena tumalize kwa maombi
So napatana sana na mafundi zangu, napatana sana na ma PM, napatana na timu nzima ya ofisi yangu.
ili tunapoondoka watu wawe salama huko waendako. Mungu Baba uishiye mahali pa juu, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunasema asante kwa neema yako uliyotuwezesha kuwa hapa na kufanya shughuli hii kwa amani na usalama.
Kwa hiyo kiukweli tunaelewana sana na tunafanya kazi vizuri vizuri vizuri. Japokuwa kwa mimi binafsi napenda sana nikiwepo kwenye ofisi yangu, ndo naamini pia kazi inakuwa nzuri zaidi kuliko nikiwa sipo.
Tunakutukuza Mungu wetu kwa ajili ya wapendwa wetu wawili hawa ambao wameweza kuungana siku ya leo. Tunapokwenda kutawanyika, tunaomba amani yako ikawe pamoja nasi, itulinde na kutufikisha majumbani kwetu kwa salama na amani, kwa jina la Yesu,
So
Kwa kumalizia, Jackline Wolper, moja kati ya wasichana ambao wapambanaji, sitoacha kukutaja wewe, sitoacha kumtaja Shilole, lakini pia mkuu wa wilaya sasa hivi Jokate Mwegelo, pia wakati anateuliwa mkuu wa wilaya Hope ulikuwa nje ya nchi.
amen.
Ni kitu kipi hasa ambacho ulikifurahia baada ya kusikia uteuzi ule wa Mheshimiwa Jokate Mwegelo?
Ya sasa hivi tumefunga sherehe yetu. Ukijisikia kuendelea kukaa hapa, mahali ni pazuri, inaruhusiwa.
kikubwa kwanza, Mheshimiwa Jokate anajua WOLPER ni mtu wa aina gani, lakini pia anajua nafasi yake kwangu, na anajua ni jinsi gani namwamini na ni jinsi gani nampenda.
Ukiamua pia kuondoka, inapendeza. Ukiamua kucheza mziki, DJ yuko kwa ajili yako. Okay.
Kwa hiyo sidhani kama nitaweza kuelezea sana au kushuhudia sana, lakini ushuhuda mwingi anao yeye mwenyewe na ninao mimi mwenyewe. The way namwamini, the way nampenda, the way namkubali, naamini ibaki tu hapo. Lakini pia nafurahi kwa sababu lengo letu kwa sisi mastaa, sisi watu ambao tumewazidi wasichana ambao ni machipukizi, wasichana au vijana ambao wanakuja na hawajui nini waelekee wapi, katika mastaa ambao wameshafanya vitu labda vibaya wakajutia na wanaamini kwamba watajirekebisha na kufanya kitu kizuri zaidi ili kuwafanya wale ambao wanaamini sisi ni role model wao. Naamini kwamba kwenye kundi hilo baadhi tupo. So nampongeza na naamini kwamba yeye ni moja katika makundi ambayo yanahitaji kuigwa. So nampongeza kwa kila hatua, nampongeza kwa kila jambo, lakini pia nampenda sana na namuamini sana. So hata ilivyotokea hivyo nilimpongeza, lakini pia unajua kuna ile unapata kitu au mtu anapata kitu afu unakuwa una wasiwasi. Lakini kwa mimi binafsi sina wasiwasi na Jokate, na naamini na namuamini na nampa mia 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 kwa mia kwamba atabadilisha vijana wengi ambao walikuwa wanaamini kwamba hawawezi, hawatoweza, lakini wataweza kupitia yeye.
Moto hauzimi.
Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.